الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى، وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Narejea tena ndugu zangu watukufu waumini, tunaishi katika kipindi muhimu sana katika maisha ya Muislamu. Tunaishi katika zawadi ya pekee isiyomithilika itokayo kwa Mola Allah Jalla Jalalu kwetu sisi viumbe, Madrasatu Siyam. Salamu ambayo imejibiwa inanipa ishara isiyo nzuri kwangu kwenu, ikiwa leo ndo siku ya mwanzo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Unaonaje wewe akaja mtu au kiumbe katika wanadamu umpendaye, ndugu, jamaa, rafiki, na zawadi kem kem kwako, utampokea katika hali ipi? Bila shaka utampokea katika hali ya furaha sana, na hasa siku ya mwanzo utajihisi kuwa ni mtu mwingine kabisa. Kwa miongoni mwa falsafa ya funga ni sisi viumbe kutufanya tuwe watiifu wa kiwango cha juu. Hivyo salamu ni ibada, ikiitikiwa katika hali ya unyonge na udhaifu na kutokujali, muhusika amekosa kuonyesha kiwango cha utiifu kwa Mola wake, na ina malipo makubwa sana kwa Allah tabaraka wa taala. Salamu, la tadkhulu jannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahab, hamwingii peponi mpaka muamini, na hamwezi kuwa na imani sahihi mpaka mpendane. Ala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum, je, nikujulisheni jambo ambalo mkilifanya litapelekea nyinyi kujenga mapenzi makubwa baina yenu? Afshu salama bainakum. Tena amesema afshu salama, kithirisheni, enezeni kutoa salamu baina yenu. Kwa salamu ni ibada hasa hasa, zingatia uko katika kipindi gani Muislamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, tunamuomba Allah tabaraka wa taala kama alivyotuahidi kupitia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama ya kwamba majtamaa qaumun fi baiti min buyuti llah yatluna kitab Allah wa yatadarasunahu fima bainahum illa nazalat alayhimus sakina wa haffatuhumul malaika wa ghashiyatuhumur rahma.
Wa dhakarahumullahu fi man indahu. Hadithi sahihi. Hawajakusanyika watu katika nyumba miongoni mwa nyumba tukufu za Allah, ikiwemo sehemu hii. Nini madhumuni yao? Madhumuni ya mkusanyiko wao, wanakisoma kitabu kitukufu cha Allah, yani Al-Qur'an Al-Karim. Lakini pia wao wanasomeshana kuelekea kukifahamu kitabu hicho. Hawafanyi hayo isipokuwa Allah tabaraka wa taala atawateremshia utulivu. Utulivu ni hali ya umakini wa Muislamu kuanzia itikadi yake, maamuzi na kutoyumbishwa na adui yeyote awaye, aonekane au asionekane. Yakini hii anapokuwa naye muumini ndio sababu ya ushindi hapa duniani na sababu ya mafanikio makubwa katika maisha yajayo. As-sakina, tunateremshiwa sakina. Lakini pia tunazungukwa na viumbe watukufu tusioona kwa macho, ambao sifa yao Allah tabaraka wa taala amewasifu ndani ya Qur'ani, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna. Hawana sifa ya kumwasi Allah, bali wao ni watekelezaji wakubwa maagizo ya Allah. Ni malaika wa Allah hawa wametuzunguka sisi katika jilsa hii. Utukufu ulioje na fadhila zilioje kwa muumini kwa katika jilsa kama hizi na kuwepo na mazingira kama hayo. Hufunikwa na rahma, tunakuwa katika mazingira ya rehma ya Allah, kuzidishiwa uongofu baada ya uongofu, hidayah baada ya hidayah uliokuwa nayo unazidishiwa. Halafu mbele ya Allah katika jilsa tukufu ya viumbe watukufu malail ala, Allah anatutaja mbele yake katika jilsa tukufu huko, viumbe malaika, tazama waja wangu kadha wa kadha wanafanya jambo kadha wa kadha pahala fulani, unatajwa wewe. Fikiria tu utajwe mbele ya kiongozi wa nchi, wamekaa kwa watu wakutaja wewe uliko, ukapewa taarifa rais amekutaja leo wewe, utajisikiaje? Sasa niambie, utajwe na Allah tabaraka wa taala. Waislamu, daraja kubwa sana, daraja kubwa sana. Kwa hivyo tunamuomba Allah tabaraka wa taala, nas'al Allah tabaraka wa taala an yaj'alana mimman tanzilu alayhimus sakina. Allah ajalie kwa sisi miongoni mwa wale ambao tunateremshiwa utulivu. Watahufuhumul malaika watakhshahum rahma wayadhkuruhumullahu fi man indahu. Amin, amin, amin. Islam, wallahi ibada ya funga tuliopewa sisi si maonevu, ni mapenzi makubwa ya Allah kwetu sisi. Ni mja kuongezwa au kuwekwa katika kiwango kikubwa sana cha heshima yake na hadhi yake mbele ya Allah katika huu ulimwengu. Ibada zote unazofanya wewe basi haiko katika engo moja. Engo ya kwanza ni wewe na Mola wako, lakini engo ya pili ni kurekebisha tabia uliyokuwa nayo kwenda kwenye tabia iliyokuwa sahihi. Na ndivyo ilivyo katika maisha ya wanadamu. Kuna software na hardware. Huwezi ukipata hardware kama hujapata software. Kwa hiyo hii hardware, matumizi yako, maisha yako unavyoendesha, tasarufati zako zategemea na software ikoje. Kwa kila mmoja ajitathmini, Ramadhani ngapi ameshafunga, kwa kiwango gani amesogea katika kurekebisha tabia zake, kwa kiwango gani. Kila mmoja ana kasoro zake katika maisha, ana udhaifu wake. Kwa kiasi gani kwa Ramadhani ulizofunga umesogezwa katika kujirekebisha? Wanasema Waarabu, zihi aljabal wa tuzihi tabia. Unaweza kuliondosha jabali kwenye sehemu yake, lakini si rahisi kuondoa tabia kwa mtu. Tabia ni mwenyewe mja amuapo, na visaidizi kama hivi vikiwepo, ndivyo vinavyoweza kumsaidia yeye kutoka pale alipo kwenda sehemu nyingine.
Anasema katika hadithi al-Qudusi, Allah jalla jalalu, hadithi ambayo inayozungumza Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qala Allahu azza wa jalla, kullu amali ibn adama lahu illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bihi. Amali zote kwa kiumbe ni zake mwanadamu, ila funga hii ni yangu mimi. Idafatu tashrif, ibada zote ni zake, lakini nafasi ya funga katika kuendesha maisha ya mwanadamu, kuemwelewa Mola wake na kukaa sawa katika hapa duniani, ibada pekee yenye nafasi ya hali ya juu ni ibada tukufu ya funga. Ndio akasema hii ni yangu. Inna fil jasadi mudgha, kwenye mwili kuna kiungo, kipande cha nyama. Idha salahat salaha aljasadu kullu, kikaa sawa hicho mwili wote umekaa sawa. Wa idha fasadat, kikiharibika kiungo hicho, fasada aljasadu kullu, mwili wote umeharibika. Ala wa hiya alqalbu, si kingine kiungo hicho ni moyo. Funga ni ibada pekee inayekwenda kutengeneza sehemu ambayo ndiyo senta ya kukubaliwa matendo yako yote, sehemu ambayo ikikaa sawa hiyo viungo vyote vimekaa sawa. Abu Huraira ambaye amepokea hadithi za mfano kama huu, basi anasema wazi kwamba siku zote moyo ndiyo mfalme na viungo ndio askari. Kwa hiyo mfalme akikaa sawa na askari watakaa sawa, mfalme akiharibika na askari wake wote wataharibika. Hakadha katika maisha ya mwanadamu. Funga inakwenda kurekebisha sehemu maalum, ndio maana funga ni yake. Ibada hii haina ria. Ukiona mtu hajafikia tija hakufunga, kama kafunga kweli, basi tija ataipata kwa kiwango chochote kile, lazima tija aipate. Funga ni yangu. Anasema wasiyamu junna, akizidi kufasiri kusherehesha, na funga niyo ngao. Kweli mtu akifunga, ndio maana imeitwa, amepewa ibada hii kwa kuitwa sifa ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Si tu kila mmoja, mwenye imani kweli ndiye ambaye anastahili kuipokea ibada hii na ataipa haki yake. Aliyekosa imani huyu si rahisi, aweza kwambia amefunga mbele yako lakini hajafunga. Kwani kufunga si kujizuia kula na kunywa tu, hii ni pati ndogo katika funga, lakini funga ni engo kubwa, kuzuia viungo vyako kweli kweli na kumwasi Allah tabaraka wa taala. Hapa ndio pakubwa zaidi. Sisi tunaona ni kuacha kula na kunywa. Ndio maana akasema wenda wengi wafungaji, ruba saimin laysa min siyami ila aljuu wal atash, wenda mfungaji akawa anafunga ila ni kiu na njaa tu anaipata katika mwezi wa Ramadhani basi, kwa sababu hakujua nini maana funga. Muislamu elewa hivyo, kula na kunywa ni sehemu katika maisha ya mwanadamu, ndio uhai wako. Unaambiwa uache, usile, usinywe, kuna kitu gani unachotafuta wewe? Wasiyamu junna, funga ni ngao, inakukinga wewe na kumwasi Allah, inakukinga wewe na kuingia katika moto wa Jahannam. Asiyamu junna. Kwa hivyo anaendelea Allah kusema fa idha kana yawmu sawmi ahadikum, itakapokuwa siku moja wenu amefunga, yupo katika ibada hii ambayo ni ngao, kafunga, fala yarfuth wala yaskhab, asitoe maneno machafu, asitukane, asifanye vitendo vichafu, wala yaskhab, wala asigombane. Kama kweli funga ni ngao, amefunga ndivyo, amefahamu falsafa ya kufunga, kaipokea kwa maana ya funga, basi utamuona katika mazingira kama haya. Fala yarfuth wala yaskhab, ndipo unapoona kwamba funga si kujizuia kunywa na kunywa tu peke yake, ni falsafa kubwa. Asifanye maneno, asiseme maneno machafu, asifanye vitendo vichafu, Asidhulumu, asione, asilete ugomvi. Fa in sabahu ahadun au qatalahu, akitokea mmoja anataka kugombana naye, anamtukana au mzozo kugombana na yeye, faliyaqul, aseme inni mruun saim, mimi ni mtu ambaye nimefunga. Aseme maneno haya, mimi ndiyo nimefunga. Waislamu, hii inaonesha kila ibada unaifanya wewe si tu inabakia kwamba umetekeleza, mabadiliko ya kweli yako ndani ya moyo wako, lakini mabadiliko ya kweli katika utendaji wako wa kila siku. Kurekebisha tabia zetu ni miongoni mwa kazi za ibada tunazozifanyazo. Funga ina kiwango kikubwa sana katika kurekebisha tabia. Unatakiwa Muislamu ndani ya funga yako ukitekeleza kweli taratibu zote za funga zilizomo, vigezo vyote vya funga, wewe huna nafasi ya kufuata hawa ya nafsi yako. Kila nukta unayoona utafanya kwa maagizo: kula kwa wakati, kufunga kwa wakati, tumia muda vizuri. Ukikosa manake hutofikia tija. Yote haya yanataka subira ya hali ya juu na ustahimilivu mkubwa sana. Umewezaje wewe kujizuia kuacha halali yako kipindi kizito, ukashindwa kujizuia na haramu? Halali umejizuia, haramu itakushindaje wewe? Ina kiwango kikubwa sana cha marekebisho ya tabia, na ndio maana ndani ya funga ndiyo kipindi ambacho Qur'ani imeteremshwa. Funga inakufanya urekebishe tabia. Qur'ani ambayo imeteremka katika mwezi huu wa Ramadhani, sasa tabia yako ni hii. Aliulizwa Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha, hem, tuulize, sifi lana khuluqa rasul, tueleze sisi tabia mtume ilikuwaje? Kana khuluqul Qur'an, tabia yake ilikuwa ni Qur'an. Nasi tunaishi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tukiitazama Qur'ani tukufu kwa kuielewa ni iweze kutunoa. Lengo si kujua tu tafsiri, lengo ni kujua tafsiri, lakini ni kubadili tabia kwa mujibu wa Qur'an. Hivyo leo tukiendelea na aya nambari 257 Suratul Baqara, ukurasa katika kitabu chetu cha tafsiri 43 peji yetu. Allah atueleza baada audhu billahi minash shaitani rajim, Allahu waliyul ladhina amanu yukhrijuhum minadh dhulumati ila an-nur walladhina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum minan nuri ila adh-dhulumat ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Darsa iliyomaliza aya nyuma, Allah tabaraka wa taala akituonesha na kutuelesha baada ya elimu kubwa ya Ayatul Kursi ya kumtambua Mola mtukufu, akasema hakuna tena kumteza nguvu, kumlazimisha mtu kwamba lazima amini. Dini hii ya Uislamu haimlazimishi mtu, kwa sababu dini ya haki na iko wazi. Maumbile mwanadamu yameumbwa kumtambua Mola mtukufu. Kwa hiyo hakuna haja, la ikraha fi din, qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy, kwani uongofu ushapambanuka kunako upotofu. Uongofu ushajulikana, upotofu ushajulikana. Kwa hiyo usimfosi mtu kwenye imani. Kwa hivyo Allah akatoa maelekezo, akatoa mwelekeo, faman yakfuru bitaghut, basi yeyote yule ambaye atakayepingana akaacha kabisa na njia yoyote ile ya kumwabudu na kumtii asiyekuwa Allah, ni taghut, ikiwa ni shetani, ikiwa ni binadamu kiumbe, ikiwa ni pango, ikiwa ni jini, vyote kavyokuwa, lakini kiumbe akatiiwa akaachwa Mola. Kwa hiyo wewe ukakufuru njia hii ya kumtii kiumbe ukamtii Mola mtukufu, Ukaacha sheria za viumbe ukapata sheria ya Allah. Faman yakfuru bitaghut wa yu'min billahi, akamwamini Allah tabaraka wa taala kweli kweli, faqad istamsaka bil urwati alwuthqa, huyo kwa hakika ameshikamana barabara na kishiko madhubuti. Urwa, jagi, kikombe, chochote kile, kuna kitu maalum ambacho umewekewa ukamatie vizuri, ili ukamate barabara. Kile kishikio kinaitwa urwa, kwa sababu asili ni madhubuti kwamba ukamate vyema. Hata jembe, shoka, chochote kile, kama hujawekea mpini wake pala pa kushikia, itakuwa ni vigumu madhubuti wako wewe kwenye kitu kile kitu. Ili madhubuti uwekewe cha kushikia, chenyewe ni madhubuti, lakini kimesifiwa al-urwatil wuthqa, umekamata kishiko madhubuti. La nfisama laha, kishiko hichi hakiwezi kupambanuka, hakiwezi kukatika, hakiwezi kuachana ukashindwa kufikia lengo lako. No, umekamata kishiko madhubuti. Huyo Allah uliyemkamata ni kishiko madhubuti, hautoachwa soremba, hautopelekwa sehemu isiyofaa na ukaachiwa. Hakuna. Wewe utanusuriwa, utahifadhiwa kwa sababu umekamata kishiko madhubuti. Wallahu samiun alim, Allah tabaraka wa taala ni mwingi wa kusikia na ni mjuzi. Wewe uliotamka maneno hayo la ilaha illa Allah ukakataa taghut, Allah tabaraka wa taala anasikia kuliko unavyojua wewe. Alim, anajua vyema moyo wako umetamka kwa dhati au umetamka tu mdomoni mwako. Allah analitambua hilo. Amantu billahi wahda wa kafartu biljibti wa taghut faqad istamsaktu bil urwati alwuthqa la infisama laha wallahu samiun alim. Dhikri hii wema walitangulia masahaba wamedumu nayo asubuhi na jioni. Iseme dhikri hii uishi katika himaya na hifadhi kubwa sana kwa Mola wako. Amantu billahi wahda wa kafartu biljibti wa taghut faqad istamsaktu bil urwati alwuthqa la infisama laha wallahu samiun alim. Kwa hiyo aya hii inayofuata inazidi kusherehesha aya hii kwamba wewe umekamata kishiko madhubuti. Ndipo Allah akasema Allahu, Allah mubtada, jalala mubtada, Allahu waliyul ladhina amanu. Waliyu, neno wali, wilaya, ambayo ina maana zifuatazo: an-nasru, kutetewa, ina maana ya wilaya. Al-i'ana, kusaidia, kukusaidia wewe katika mazingira yatakayokusibu. Muana, i'ana. Neno wali inaingia anaposema Allah waliyul ladhina, Allah waliyul ladhina, ni mtetezi, ni mwenye kukusaidia, ni mwenye kuwasaidia. Wali, mlinzi, hafidh. Allah ni mtetezi, Allah ndiye mwenye kunusuru na kusaidia, Allah ndio mwenye kuwalinda, Allah ndio mwenye kuwahifadhi. Nani? Alladhina amanu, walioamini. Hawa walioamini, mtetezi wao, mlinzi wao, mwenye kuwahifadhi wao ni Allah, hakuna mwingine. Akuhifadhi Allah, wewe nani wa kukutoa katika hifadhi hiyo? Nani? Ndio maana akasema walan yaj'ala Allahu lilkafirina ala almu'minina sabila, kwa kuwa Allah yeye ndio anayekutetea, anayekuhifadhi, anayekulinda. Kamwe Allah hawezi kutoa nafasi kumpa ushindi akampa hifadhi kafiri dhidi ya muumini, never and ever, walan. Ikitokea hiyo, kuna kasoro kwa muumini, arekebishe kasoro zake.
Walan yaj'al Allahu lilkafirina almu'minina sabila, hawezi Allah, lan imekataa, hawezi kufanya hivyo. So hana nguvu kufanya hivyo. Kanuni na desturi, lan imetumika, kitokezea basi kuna kasoro kwa muumini. Ndio akasema Allahu waliyul ladhina amanu yukhrijuhum minadh-dhulumat. Ya Rabbi ij'alna min awliya'illah, ya Rabbi tujalie kwa miongoni mwa mawalii wa Allah tabaraka wa taala. Fa inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanuna, hakika wale ambao Allah amewahifadhi, Allah amewanusuru, Allah amewalinda, hakika watu hao hawana hofu wala huzuni. Yeye ndiye anayewatoa minadh-dhulumati ila nuri, kwenye viza kwenda kwenye nuru. Matumizi ya dhulumatu katika Qur'ani, balagha yatuambia siku zote kana dhulumat ay dhalal al-kufru, ni ukafiri, upotevu. Allah anakutoa kwenye upotevu, kwenye ukafiri, anakutoa huko, anakupeleka kwenye nuru. Nuru, tafsiri ya nuru manake hidaya, imani, Uislamu. Kwa hiyo Allah ndiyo walii, mtetezi, mlinzi, ndiyo anawahifadhi waumini. Yeye ndiye anayewatoa kwenye dhulmati, viza, kwenye ukafiri, kwenye itikadi potofu, kwenda kwenye nuru, kwenye itikadi sahihi, itikadi ya Uislamu. Angalia sasa, kasema dhulumat jamu, nur mufradi. Kwa nini? Naam, ukafiri uko sampuli nyingi sana. Itikadi isiyokuwa sahihi ipo katika sampuli nyingi sana. Yawezekana wewe umevaa kanzu, umevaa kofia, unasali, lakini wewe upo katika dhulmat, hauko sahihi, umepotea. Laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriq walmaghrib walakin albirra man amana billah. Aya zikaendelea. Si hoja mtu anasali kaelekea mashariki magharibi, si hoja. Dhulmat, moyo wako ukoje? Itikadi yako sahihi wewe? Sasa Allah waumini anawatoa kwenye dhulumati, itikadi potofu za aina zote, anakutoa anakupeleka kwenye itikadi sahihi ambayo ni moja tu, hakuna nyingine. Huyu ndo Allah. Walladhina kafaru, ama wale waliokufuru, awliyauhum taghut, wao wanaowatetea marafiki zao ni mataghut. Subhanallah, tazameni ibara ilivyokuja, Allahu waliyul ladhina amanu, huku imekuja walladhina kafaru awliyahum taghut. Ilikuwa ije vile vile wataghut, taghut waliyul ladhina kafaru, haikuja hivyo, haikuja hivyo bwana. Nini mantiki yake? Tofauti baina ya Allah kuwa wali waumini na tofauti ya taghut ni kubwa, hawalingani, tofauti kabisa, hakuna mfano hata kidogo. Kaja tofauti hiyo, sikaja mushakala kwamba wataghut waliyu ladhina, lakini pia mbili ni kwamba Allah ni kweli yeye ndo anaonusuru na kuwatetea hao, lakini taghut hawezi kuwanusuru, hawezi kuwatetea hawa. Inapokuja la kuja, hakuna kutetea. Sanamu likakutetea wewe, lina uwezo gani? Mwanadamu mwenzako autewe ana uwezo gani? Karun anazama chini ya ardhi, wale walikuwa wanaona ndio watu wake wa kumsaidia hawakuweza kumtetea wala kumtoa katika hilaki ile, anaangamia peke yake. Fama kana lahu min fi'ati yansurunahu wama kana min almuntasirina, hapakuwa na kikundi ambacho yeye alijigamba nacho na askari na vikosi na kadha wa kadha. Basi alipoangamizwa na Allah tabaraka wa taala, hakutokezea yeyote kumnusuru yeye.
Fama kana lahu min fi'atin yansurunahu wama kana min almuntasirina, na yeye mwenyewe hakuweza kujinusuru akazama. Fakhasafna bihi wa bidarihi al-ardha, tukamzamisha yeye na jumba lake chini ya ardhi, hapakutokea kumsaidia. Kwa hiyo ni tofauti. Taghuti hawezi kukutetea, taghuti atakupoteza tu, lakini hana sifa kutetea, hana sifa ya kukulinda wewe na mabaya, hawezi. Iwe kiumbe mwanadamu, iwe kiumbe jini, iwe ni pango, iwe ni mzimu, iwe ni sanamu, iwe ni maandishi, iwe ni moto, havina uwezo wa kutetea wewe. Ndio maana haikuja taghuti waliyu ladhina kafaru, walladhina kafaru awliyauhum taghut yukhrijunahum minan nur. Sasa kinyume chake sasa, subhanallah, hawa mataghuti mashetani hawa wote kwa ujumla wao wanawatoa kwenye nuru, wanawatoa kwenye hidaya, ila dhulumati, kwenda kwenye viza, kwenye upotofu, kwenye ukafiri. Allah anawatoa watu kwenye ukafiri kwenda kwenye nuru, wao kinyume chake wanawatoa watu kwenye nuru kwenda kwenye viza. Leo jamii inalinganiwa, jamii inapigiwa debe na watu na wengine Waislamu, wallahi wanasapoti na wanakubali kuishi maisha haya tunaishi kinyume na taratibu na sheria za Allah, na tumeridhia kwa pigia debe na tutakwenda mbio kwa hilo. Unatoa pesa zako, unahonga, lakini watu waishi katika misingi ilikuwa sio ya Kiislamu, hilo umeridhia. Kwa gharama yote unatoa mali yako, unatoa wakati wako, mbio unatetea hili, unatolewa kwenye nuru kwenda kwenye giza, wewe huna wasiwasi, ndio unalifanyia kasiri. Sasa hivi tunalinganiwa sasa kwa mazingira hayo hayo kwamba wanadamu sasa imefika pahala tubadilike, tuwe huru zaidi. Kwa hiyo wanaume kwa wanaume ni sawa sawa, si kosa, watu watekeleze kadha wanawake kwa wanawake, au mwanamume kuamua kujitoa mbele la wanaume kwenda kwenye ume la kike afanye, na watu washafikia hatua hiyo. Mwanamume kajigeuza, sio tu mavazi na kujibehave, mpaka sehemu zake zile private sector kazi change, aonekane yeye ni mwanamke si mwanamume, kafikia hatua hiyo. Na watu wamechukua na wanapigania. Wallahi inasikitisha, Muislamu aliyezaliwa Muislamu anaujua Uislamu wake, anainuka, anatetea, anasema ushoga si kosa, wacheni watu wafanye ushoga, na anakamata maandishi ndani ya katiba, anatetea, anasema hasa itikadi ya Uislamu ambaye mimi ni Muislamu haikubaliani na hili na baadhi ya wengine, lakini hili jambo liruhusiwe. Kwa nini lizuiliwe? Ni uhuru wa mtu binafsi, katiba yetu haijagomba, haijakataa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wallahi anasema maneno haya, hana hofu kabisa. Walladhina kafaru awliyauhum taghut. Hii Qur'ani ndio inapozungumza, yukhrijunahum minan nuri, wanawatoa kwenye nuru, ila dhulumati, kwenda kwenye viza, kwenye upotofu, kwenye ukafiri. Ulaika ashabun nari, hao wepi hao waliokufuru na hao bwana zao wote ni watu wa motoni. Hum fiha khaliduna, humo motoni watakaa milele, humo motoni watakaa milele. Waliyadhu billahi min dhalika. Muislamu, hii ndio Qur'ani, iangalie vizuri, isome, itambue vizuri. Tumeletewa kitabu hichi sisi. Mtume anaondoka, jamani, nakuseni kamateni barabara na vitu vile Qur'ani, mwendo wangu hamtopotea. Faman tabia hudaya fala yadhillu wala yashqa, atakayefuata uongofu wangu hii Qur'ani hatopata tabu katika maisha na hatopotea katika itikadi, atakayefuata mwongozo wangu huu. Anasema katika tafsiri Allahu yatawalla alladhina amanu bih, Allah tabaraka wa taala yeye ndiye ambaye anayewanusuru, anayewatetea, anawalinda, anawahifadhi wale waliomwamini yeye tu. Yuwaffiqhum, anawawafikisha wao, wayansuruhum, na anawanusuru wao, anawafikisha kuikubali haki, kujua haki na kuifuata, na anawanusuru wao na kila aina ya balaa hapa duniani wasipotoke, anawanusuru na wahifadhi yeye Allah. Wayukhrijuhum min adh-dhulumati, min dhulumati al-kufri, anawatoa yeye katika viza vya ukafiri, waljahli, na ujinga, ila nuri al-imani walilmi, anawapeleka katika nuru ya imani na elimu, anakutoa kwenye viza vya ukafiri na ujinga. Subhanallah, anakupa maarifa kumjua yeye Allah, halafu anakutoa kwenye ukafiri, unakuwa si mjinga, lakini unamjua Mola wako ni nani. Twasema haya liyahlika man halaka an bayina wa yahya man haya an bayina, anayeongoka kwa hoja, anayepotoka ajue mimi nimepotoka. Ila nuri al-imani wal ilmi, anampeleka kwenye nuru ya imani, mwangaza kumjua Mola wake mtukufu, imani sahihi na elimu ya kumjua Allah tabaraka wa taala. Walladhina kafaru, ama wale waliokufuru, awliyauhumul andadu, taghut al-andad, nid ni Mungu uliomtengeneza wewe, nidda. Allahu la nidda la, hana mwenza, hana mshirika. Nid sharik. Waliokufuru hawa waungu waliotengeneza, waola hawa waungu waongo hawa ndio wanakuwa ndio marafiki zao, ndio watetezi wao, ndio watu wao. Wal authani, na masanamu. Alladhina, ambao zayyanu lahumul kufra, hawa andad wamewapambia wao ukafiri. Zayyanu lahumul kufra akhrajuhum min nuri al-iman wal ilmi, wakawatoa kwenye nuru ya imani na ilmu na ujuzi wa kumjua Mola mtukufu, wakawatoa huko ila dhulumati al-kufri, wakawaingiza kwenye kiza, kwenye viza vya ukafiri, waljahli, na ujinga. Allah amewatoa huko, wao wanawaingiza huko. Ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Ulaika ashabun nari, hao ndio watu wa motoni. Hum fiha makithuna abada, wao motoni watakaa milele. Hum fiha makithuna abada, wao humo motoni watakaa milele. Angalia sasa, baada ya kutueleza hilo, aya inayofuata anatupa mifano ya hayo makundi mawili ambayo ameyataja. Walamma dhakara Allahu jalla wa ala alfariqaini daraba mithalaini alfariqaini faqal, alipotaja Allah makundi mawili hayo ya viumbe wanadamu hapa duniani, sasa anatupigia mfano tujue wewe uko upande gani, kwa mifano halisi tujue, tujielewe, mimi na wewe tuko kundi gani? Kundi la taghut au sisi tuko kwa Allah? Akaanza kundi lile lilotajwa mwisho ndio limeanzwa mwanzo, lile lilotajwa mwisho limeanzwa mwanzo. Hii katika usulubu wa lugha yaweza kawa murattab au mushawash. Sasa hivi haikuwa murattab, ilikuwa yule wa mwanzo ndo apele mfano, imekuwa kinyume chake. Sasa yule wa mwisho ndo anayeanzwa, na hili halifanywi kwa kubahatisha, purposely hasa, kwa madhumuni sahihi hasa. Hidaya ni jambo lilokuwa wazi, lakini wale wapoteao huwa ni wengi kwa sababu ya utiifu wa nafsi zao. Kwa hiyo ni haraka tuanze wao kuwanusuru mapema.
Kwa ikaja kauli alam tara ila alladhi haja Ibrahima fi rabbih an atahu Allahu almulk idh qala Ibrahim rabbi alladhi yuhyi wa yumit qala ana uhyi wa umit qala Ibrahim fa inna Allaha ya'ti bish-shamsi min al-mashriq wal fa'ti biha min al-maghrib fabuhita alladhi kafar wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Allah anasema alam tara ila alladhi, je, umemuona yule ambaye haja Ibrahima, aliyekuwa akihojiana akijadiliana na Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam. Haja min hujja, tunasema sisi ni hoja. Kwa hiyo haja ni fi'l musharaka, yule ambaye akifanya mjadala, akifanya discussion pamoja yeye na Ibrahim, ina maana walikuwa wakihojiana. Muislamu, angalia nyuma unakotoka. Allah tabaraka wa taala ni kipenzi, ni mtetezi, ni mlinzi, anahifadhi waja waliomwamini, anawatoa kwenye dhulumat, kwenye ujinga na kuwapa elimu, kwenye ukafiri na kuwapa imani. Sasa hivi tunapewa kisa cha mjadala baina ya kafiri na muumini na ambaye ni Ibrahimu. Tunathibitishiwa nani muumini, vipi Allah anamtetea na kumsaidia. Tunathibitishiwa hapa. Wallahi hatuioni Qur'an Waislamu, tutasoma lakini hatuoni uzito na utukufu wa Qur'an katika maisha yetu sisi. Namna gani Allah amemwacha mkono kafiri, namna gani Allah amemsaidia yule ambaye ni muumini, kampa hidaya, kampa ilmu, hakumpa ujinga. Kafiri hapa anaonekana ni ghabii. Ghabii katika lugha ya Kiarabu ni yule ambaye hajui jawabu sahihi, wala yuhsinu khitaba, na hawezi kujenga hoja, hawezi kujieleza kafahamika. Ghabii. Umemuona yule ambaye anayejadiliana na Nabii Ibrahim fi rabbihi, kuhusiana na Mola wake. Sasa hii rabbihi alhau dhamir, wanazoni wamekuwa na mzamo wako wanaosema dhamiri hii inarejea kwa huyo kafiri, na dhamiri hii wanasema inarejea kwa Nabii Ibrahim. Ikiwa kwa Nabii Ibrahim ni idhafa tashrif, ni idhafa ya heshima na utukufu na hadhi ya Ibrahimu kwa Mola wake. Na ikiwa kwa kafiri ni idhafa ya bayani alhujja dhidi yake. Kweli ni kamuumba, lakini yeye hamtaki Mola wake, amejenga hoja mbovu. Kwa hiyo anajibiwa kuweka sawa, amjue arejee kwenye njia sahihi. Vyote ikavyokuwa, aima inarejea kwa Ibrahim au kwa huyo kafiri. An atahu Allahu almulk, an ya hapo ni an ya ta'lil. Huyu jamaa huyu anajenga hoja na mabishano na mjadala kwa Ibrahim. Jeuri kaipata wapi? Kwa sababu Allah tabaraka wa taala amempa ufalme, amempa nguvu ya utawala. Kwa hilo ndiyo anajenga hoja kutetea pale alipo na kumkataa Mola. Kaona dunia ndiyo sahihi kwake, amkatae Mola wake, anajenga hoja kumkataa Mola wake. Subhanallah, kwa sababu ya dunia. Idh qala Ibrahim, kumbuka aliposema Ibrahim, rabbi alladhi yuhyi wa yumit, kajibu Mola wangu mlezi ni yule ambaye. Hapa kuna suala, ndio ijaz hadfi katika Qur'ani, kuna ijaz al-hadfi, ijaz ya kuondosha. Kuna kitu kimeondoshwa hapo.
Kama alivyoulizwa Nabii Musa, marabbuka faman rabbukuma, nani mola wenu nyie? Anatakiwa jibu. Anauliza na kafiri Firauna na watu wake, yeye na mwenzake Harun. Nabii Ibrahim naye kaulizwa swala hilo, nani mola wako wewe? Tupe nani mola wako sasa wewe? Ibrahimu wanajibu, idh qala Ibrahim, kumbuka aliposema Nabii Ibrahim baada ya kuulizwa swala, nani mola wako? Akasema rabbi alladhi, mola wangu mlezi ni yule ambaye yuhyi wa yumit, yuhyi wa yumit. Angalia jamani, yuhyi elimu kubwa, fi'il mudhari sio fi'il madhi, ahya wa amata. Yuhyi wa yumit, mola wangu mlezi ni Allah ambaye anahuisha, anafisha. Hivi ndivyo alivyo, kula yaumin huwa fi sha'an. Hii ndiyo mila, hii ndio tabia, hii ndio mwendo wake. Allah anahuisha, anafisha. Kipo ambacho si hai kinapewa hai, sio kuwa hai kinakufa. Tunaona hii ndio rotation ya maisha ya mwanadamu. Huyo ndo Allah. Qul allahumma malikal mulk tu'ti al-mulka man tasha wa tanzil mulka man tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika alkhair. Wewe ndio kila kitu kwako. Allah anafanya kazi hiyo, anahuisha na anafisha. Fi'il mudhari katumia ndio sifa, ndio Mola wangu huyu, ndio Allah Mola wangu. Qala, akajibu yule kafiri. Huyu kafiri, wanazuoni wa tafsiri watuambia akiitwa Namrud au Numrud, ngine mta Namrud, lakini Numrud ibn Kanaan ibn Kaus ibn Sam ibn Nuh. Ndugu zanguni, katika ulimwengu hapajapatapo kutawala watu dunia yote ila watu wa aina nne. Wawili walikuwa upande wa Allah, ni waumini, wawili ni makafiri. Katika waumini ni mfalme Nabii Suleiman na Dhul Qarnaini, na makufari ni huyu Numrud na mwenzie Bukhtanasar. Wawili hao walikuwa wafalme wa dunia, na huyu bwana alikuwa ni mtawala wa dunia. Kwa hiyo anabishana na Ibrahim, ni mtume wa Allah, anapambana na vigogo waliobobea katika ukafiri. Kwa hiyo akasema, na mimi nahuisha na kufisha. Subhanallah. Yani yeye tafsiri yake ni ile kutaka kubabaisha, aonekane kumshinda Ibrahim ili ufuasi wake uendelee kumwamini yeye kwa nafasi yake alikuwa nayo. Kama ni hivyo, nami nahuisha na kufisha. Kwa hivyo kama ni mtawala, ni mfalme, yule mwanadamu ambaye yeye amehukumiwa kufa, mimi nampa uhai, asiuliwe, aachwe. Na yule ambaye ilikuwa auliwe, asiuliwe, awe hai. Kazi inaweza mie. Na wengine wanasema, na mfano ukatolewa, kaua mtu ambaye alikuwa na hatia, kwamba huyu bwana ilikuwa bwana awe hai lakini namfisha, na huyu ilikuwa afe nampa uhai, akampa uhai mwingine, biru wa kesi. Sasa Allah rejea nyuma, waliyul ladhina amanu, waliyul ladhina amanu yukhrijuhum minadh-dhulumati ila nuri, anaotoa kwenye ujinga, kwenye ukafiri, kwenda kwenye nuru, anapa maarifa. Allah ndio mtetezi, anampa nguvu na kumsaidia. Angalia sasa hapa Nabii Ibrahim hakufedheka, Allah kamnusuru, kampa nguvu. Ndio sifa ya Allah kwa waumini. Pale pale Ibrahim haraka sana kajenga fikra nyingine, logic nyingine, kumuonesha huyu kwamba yes lolote hana kitu, asifanye mwingi wa hoja. Akasema Ibrahim, qala Ibrahim, akasema Ibrahim alayhi salatu wasalam, fa inna Allaha ya'ti bishamsi min al-mashriqi fa'ti biha min al-maghribi, basi Mola wangu mimi anatoa jua kutoka mashariki Kwa hivyo wewe sasa geuza, litoe magharibi. Allah toa mashariki kwenda magharibi, wewe litoe magharibi kwenda mashariki. Fa'ti biha min al-maghribi. Sasa wewe jua hilo litoe magharibi lielekee mashariki. Mola wangu anatoa mashariki kwenda magharibi, wewe toa magharibi kwenda mashariki. Fabuhita alladhi kafara. Fabuhita ni filu ambaye imekuja mabiduni majhuli, lakini kwa maana mabiduni maalumi, akafedheheka, akashindwa, akadhalilika. Sawa amedhalilishwa, sawa amefedheheshwa, sawa. Fabuhita alladhi kafara, hakujua nini cha kufanya yule aliyekufuru, hajui atokee wapi kujinasua kwenye hoja iliyojengwa, kafedheheka. Kwa hiyo katahayari, kaemewa, hajui afanyeje. Toa jua kutoka magharibi kuja mashariki. Mola wangu anatoa mashariki kwenda magharibi, wewe toa magharibi kuja mashariki. Waislamu, hivi ndivyo anavyowasaidia Allah waumini. Allah waliyul ladina amanu. Hofu yako ni nini wewe kwa Mola wako? Na wewe unasema wewe ni Muislamu. Laqad kana lakum ayatun fi fi'atayn iltaqata fi'atun tuqatilu fi sabilillahi wa ukhra kafiratun yarawnahum mithlaihim ra'yal 'ayn wallahu yu'ayyidu binasrihi man yasha. Allah ndivyo alivyo. Sisi tuna hoja, dalili, tunaye Mola mtukufu. Hoja yetu pale ambapo makundi mawili yalipokutana, kundi lipo kwa ajili ya Allah na kundi lipo kwa ajili ya kumkufuru Allah. Hawa walimkufuru Allah wanaona hawa walimwamini Allah mara mbili yao, tena uoni wa jicho la kawaida, si njozi kwamba mtu anaota usingizini kalala, la, anamuona wazi wazi kwamba Waislamu wako wengi mara mbili yao. Wao walikuwa 1000, Waislamu 300 na kidogo, wanaona Waislamu 2000. Subhanallah. Na ndipo ambapo makafiri walishindwa tangu mubaraza mpaka vita yenyewe, walishindwa vibaya mno. Waislamu walishinda ushindi wa kishindo, 70 kufa, 70 kutekwa. Nasema ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani huu tuliokuwa nao. Allahu waliyul ladhina amanu, Allah ni mlinzi, ni rafiki, kipenzi, mtetezi wa walioamini. Waislamu tunaye Allah. Kwa nini hatutetewi? Kwa nini tuko katika hali kama hii? In tansurullaha yansur. Fabuhita alladhi kafara, akaemewa, hajui afanye nini walikufuru, hajui afanye nini maskini ya Mungu. Toa jua magharibi kuja mashariki, hawezi, hawezi. Jua ni aya, jua ni muujiza, hamiliki mwanadamu. Waja'alna al-laila wan-nahara ayataini, usiku na mchana ni miujiza miwili hiyo, hakuna awezaye katika hilo. Fabuhita alladhi kafara wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimina. Allah tabaraka wa taala hatoi hidaya, hatoi nusra, hatoi nguvu kwa wale ambao madhalimu. Jamii ya watu madhalimu haipewi hidaya, kanyima hidaya huyu ya kujua nini atokee ili aonekane kumdhalilisha. Kwa nini Allah amdhalilishe kiumbe wake aliyemtuma yeye? Anafanya kazi kwa ajili yake, ampe nafasi ya kwa nini? Ikitokezea unapimwa daraja, si kushindwa. Huyu ndo Allah tabaraka wa taala. Wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimina. Allah tabaraka wa taala hatoi hidaya, hapeleki mwongozo wa kujua wapi atokee, hasa inapotokezea kafiri na mumini pamoja, akampa nafasi hiyo kafiri akamnyima mumini. Walan yaj'ala Allahu lilkafirina almu'minina sabila, Allah hatoi nafasi kwa kafiri dhidi ya mumini. Na hapa tumeona mfano huu, kafiri kashindwa, japo mwanzo alimchanganya Ibrahimu, lakini hapa kafedheka.
Na mbele ya safari yetu sasa Allah atamuonesha zaidi Ibrahimu ufafanuzi wa kuhuisha na kufisha, ili huyo kafiri afedheheke zaidi, atahayari zaidi namna gani Allah anahuisha na kufisha. Kwa mifano sasa tunaona mbele ya safari yetu, anasema hal raaita ayuha nabiyyu, je, umeona ewe mjumbe wa Allah, ajaba min jur'ati taghiya, umeona ajabu zaidi. Je, umeona ajabu zaidi ya nani? Jur'a ya huu katili na ujasiri na uthubutu wa huyu taghia. Taghia hiyo tee marubutu aliyoka mwisho sio ta utanithi, hiyo ta utakthir ni tee inaonyesha wingi wa sifa hiyo kwa hiyo muhusika. Waweza kuwa neno daia, adaiyatu ila Allah. Neno adaia ile tee pale si tee ya mwanamke, yategemea kama unamzungumza mwanamke basi itakuwa yeye, lakini mazingira kama anazungumza mwanamume, daia ni takthiri, mlinganiaji aliyekithiri kweli kweli katika kazi ya Allah, umeitwa daia. Kusikia al-allama, al-allama ile taa mwisho ni tee ya kuonesha wingi wa maarifa ya yule mhusika, ndo al-allama, mwingi wa kujua, mwerevu mzuri na elimu kubwa, al-allama ile tee ile. Ndo hapa akasema, je, umeona ajaba min jur'ati taghiya, ajabu kubwa ya uthubutu na ujasiri wa huyu taghia, mkorofi mmoja Namrud au Numrud aliyekithiri katika uasi, alladhi ambaye jadala Ibrahima, aliyefanya mjadala na Ibrahimu alayhi salatu wasalam, fi rububiyyati llahi wa tauhidi, kwa ulezi na uumbaji wa Allah tabaraka wa taala na kumpokesha kwake Allah. Umemuona huyu anapingana na Ibrahim kwamba Mola Allah sio ndo muumbaji wake, ndo mlezi wake, ndo mwongozaji wake, sio ndo mmoja anayefaa kuabudiwa. Umemuona huyu jamaa huyu aliyekithiri uasi. Kwa inapotokezea mwanadamu anapingana na mlinganiaji kwa Allah, au huyo kweli amekithiri katika uasi, hatari. Yaani wewe unampinga Mola wako aliyekuumba, anayekuongoza, aliyekulea mpaka hivyo ulivyo, aliyekumiliki wewe, unampinga, umtaki, ama wewe umekithiri katika kumwasi Mola wewe. Ndio ajaba min jurati taghiya. Waqad waqa minhu dhalika lianna Allah atahu almulk, haya yametokea kwake kwa sababu Allah amempa ufalme. Fatagha, akafanya uasi kwa sababu ya kupata ufalme huo. Fabayyana lahu Ibrahim sifat rabbihi qaila, Ibrahim akambainishia sifa sahihi za Mola wake mlezi Allah akisema, Rabbi, Mola wangu, alladhi, ambaye yuhyi alkhalaiqa, yeye ndiye ambaye anayehuisha viumbe, wayumituha, na yeye ndiye anayevifisha viumbe, ni Allah tabaraka wa taala. Qala taghiya inadan, akasema yule aliyekithiri katika uasi, tena anasema kwa jeuri, anasema neno haya kwa jeuri, ana uhyi wa umit, mimi nahuisha na kufisha, bi an aktula man ashau, nimuue nayemtaka mimi, wa afu amman asha, na nimsamehe nayemtaka mimi. Basi yani amuue asistahili kuuliwa bila hatia, amuue na amsamehe, basi kusamehewa amsamehe, asimue, aoneshe tu kwamba anahuisha na kufisha. Umemuona ujinga huyu bwana? Ghabii mkubwa, umemuona ghabii huyu? Hajui jawabu sahihi, hajui kujenga hoja, hajui kupanga maneno kakaa vizuri, hajui. Umemwona huyu? Faatahu Ibrahim alayhi salam bihujjatin ukhra, Allah tabaraka wa taala akampa Ibrahim. Faatahu Ibrahim hujjatan ukhra bihujjatin ukhra, akampa hoja nyingine madhubuti, a'dham, ilikuwa kubwa zaidi, Qala lahu, akasema inna rabbi alladhi a'buduhu, Mola mlezi mimi ambaye ninamwabudu, yati bishamsi min jihati almashriq, anatoa jua kutoka upande wa mashariki. Fa'ti biha anta min jihati almaghribi, wewe sasa litoe magharibi kulipeleka mashariki. Anaambia yafanye hivyo, litoe mashariki, litoe magharibi kulipeleka magharibi. Fama kana min at-taghiya ila an yatahayyara, haikuwa kwa huyu muasi aliyekithiri ila ni kuemewa, hajui afanye nini, kachanganyikiwa. Wanqataa, na mjadala ukamalizika hapo, hakuna tena hoja, kashindwa. Wa ghuliba min quwwati alhujja, akashindwa kwa sababu ya uwezo mkubwa wa hoja, wa nguvu ya hoja. Wallahu la yuwaffiqu adh-dhalimina lisuluki sabilahu, Allah tabaraka wa taala hawafikishi madhalimu kupita njia yake, hawathibitishi, hawafikishi madhalimu kupita njia yake sahihi, hawafikishi. Huyu taghia aache kutetea ukafiri wake, arudi kwenye Uislamu sahihi, Allah atamwafikisha. Anatetea mambo yasiyo kwa sahihi, hampi taufiki, hasa anapambanisha muumini kweli na yeye, hampi njia hiyo. Lidhulmihim, kwa sababu ya dhulma yao, wa tughyanihim, na uasi wao uliokuwa mkubwa wanaofanya kumfanya Mola mtukufu. Kwa hiyo Allah hawapi rushdi, hawapi njia sahihi ya kufikia hilo, na ndio maana akaweza kushindwa huyu. Katueleza Allah ni kipenzi, ni walii, mtetezi, mlinzi na anawahifadhi waumini kutoka kwenye visa ukafiri kwenda kwenye nuru ya imani. Anawapa elimu ya kutosha kumjua Mola mtukufu. Kadhalika akatueleza kwamba wale ambao wamekufuru wao wako na matwaghuti, mashaitani, wanawatoa kwenye nuru kwenda kwenye visa. Katupigia mfano namna gani Allah tabaraka wa taala anamwokoa mja wake asipotee aje kwenye uongofu. Namna gani Allah subhanahu wa taala yule mja aliyemkataa anapotoka kwenye nuru kwenda kwenye upotofu, namna gani? Unataka nini Muislamu zaidi ya hii? Mwongozo ni huu, njia ni hii, jiangalie wewe uko wapi. Mifano ndo hii. Tumuomba Allah tabaraka wa taala kwa Ramadhani hii tunaishi, Allah tufikishe kuikamilisha Ramadhani hii, lakini asitunyime yale yanayotakiwa katika Ramadhani hii, ikiwemo kubadili tabia, kuanzia itikadi zetu sisi na maisha kwa ujumla, kuzinawirisha akili zetu na mioyo yetu kumjua ya Allah tabaraka wa taala kwa hii Qur'ani tukufu. Allahumma arhamna bil Qur'ani al-azim waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahma. Allahumma dhakirhu minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna wa fahimna minhu ma qara'na warzuqna tilawatahu ana al-layli wa turafa an-nahar alladhi yurdika 'anna birahmatika ya arhamar rahimin. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa jazakumullahu khairan.